Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema Siri ya Yesu Kushinda Dhambi, na tuko katika wiki ya kwanza tukiangalia kipengele cha neema, kwamba neema ikiwa ni jibu, ni njia mojawapo iliyomsababisha Bwana Yesu kuweza kushinda dhambi. Na kwa hiyo tunachambua mambo kadhaa kuhusiana na hii neema na kuangalia jinsi ambavyo Bwana Yesu alikuwa akiitumia na kuitegemea. Kumbuka tuliona kwamba alijaribiwa katika mambo yote lakini pasipo kufanya dhambi. Kwa hiyo haina maana kwamba kujaribiwa alijaribiwa. Kwa leo nitakuonyesha kwa kifupi tu alijaribiwaje. Anaposema alijaribiwa katika mambo yote inamaanisha nini? Nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo, na hivyo ukapata mafundisho ya kila siku saa 10 alfajiri. Namba ni 0789500242, 0789500242. Na natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nasema asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni muhimu, usiache, usichoke. Na mwisho napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Neema ya Kristo iendelee kuzidishwa juu yako. Na kwa kweli nawafurahia ninyi nyote kabisa. Wewe unayehamasisha watu kusikiliza, wewe unayefanya maombi na wewe unayechangia gharama. Na kama unafanya yote matatu, then super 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 kabisa, yani double neema, double neema juu ya neema juu ya neema juu ya neema iende kwa juu yako na katika kazi ya mikono yako. Baada ya kusema hayo, basi tuendelee na somo letu. Kumbuka tunasimamia Waibrania 4, tuende Waibrania 4 pale. Alafu mstari ule wa 14, Waibrania 4 mstari ule wa 14 na 15. Anasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Na tukaona katika Luka 2:40 ya kilichomwezesha Bwana Yesu kushinda dhambi, kitu kimojawapo ni kwamba neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Sasa kabla ya kuendelea na kile ambacho tulikuwa tukizungumza jana kwenye engo ya neema, nataka tuangalie huu mstari hapa wa 15 tena. Anasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Na kumbuka kipindi kilichopita nilikuwa nasisitiza kwamba pamoja na kwamba Bwana Yesu ni Mungu kwa 100%, lakini ana asili ya uungu daima. Hakutegemea asili yake ya uungu, hakung'ang'ania asili yake ya uungu, hakutegemea asili yake ya uungu, lakini aliishi kama mwanadamu mwingine yeyote ambaye anategemea neema ya Mungu iliyoko juu yake. Na Warumi 6:14 imesema kwamba dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamko chini ya sheria bali mko chini ya neema. Na tukaona katika Warumi 5:20 anasema dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Sasa nataka tuangalie kidogo hapa Bwana Yesu anaposema alijaribiwa katika mambo yote pasipo kufanya dhambi, maana yake nini? Maana yake saa nyingine tunaweza tukapata of course alijaribiwa katika mambo yote, yes. Lakini ngoja nikuonyeshe kwenye engo ya kibiblia, nikuonyeshe mambo ambayo yanawakilisha mambo yote.
Maana yake saa nyingine mnaweza kuanza kusema, oh, kwa hiyo ina maana alijaribiwa kuiba, alijaribiwa kwenda kufanya uzinzi, alijaribiwa kwenda kufanya ushoga, alijaribiwa. No, sicho tunachokisema. Tunasema kwamba alijaribiwa katika mambo yote. Sasa maana yake nini? Kwa hiyo nitagusia hii kidogo hapa alafu ili tuweze kuelewana. Angalia, kwa hiyo kumbuka tuliona pia kwenye Yakobo 1:15, mtu anapojaribiwa asiseme anajaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hajaribiwi kwa uovu wala hawezi kumjaribu mtu kwa uovu. Kwa hiyo mtu anajaribiwa na nini? Anasema anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Anajaribiwa kwa sababu ibilisi anatumia tamaa. Kwa hiyo nataka tuangalie Bwana Yesu alijaribiwa katika nini. Sasa kumbuka unaposoma Biblia, Biblia inazungumzia, kwa mfano ukisoma kwenye Warumi mlango wa 5 unaona kuna inazungumzia Adamu wa kwanza, sawa, ambaye Biblia inatuambia kuwa ni mfano wake Kristo anayekuja. Na Biblia pia inatuambia kwamba Kristo ni Adamu wa mwisho. Kwa hiyo una Adamu wa kwanza na una Adamu wa mwisho. Tuko sawa? Sasa kwa hiyo alichojaribiwa Bwana Yesu, alijaribiwa katika mambo yale yale ambayo Adamu alijaribiwa. Tuko sawa sawa? Mambo yale yale ambayo Adamu alijaribiwa. Kwa hiyo twende nikuonyeshe, na amjaribu hapa huwa ni Ibilisi. Na hiyo story unaifahamu alivyokwenda nyikani, lakini tuanze mahali tuweze kuelewana. Kwa moja kwa moja kwanza nataka tuende kwenye Yohana mlango wa 8. Yohana mlango wa 8 na mstari ule wa 44. Of course Bwana Yesu alikuwa anafanya mazungumzo na Wayahudi wanaomwamini, wamefika mahali wamelumbana. Kwa hiyo Bwana Yesu anaamua kuwatolea uvivu. Kwa hiyo Yohana 8:44, sikia Bwana Yesu anavyowaambia. Anawaambia hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Shika hilo neno, na tamaa, na tamaa, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Alafu anasema yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Kwa hiyo anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Tamaa gani hizo? Tamaa gani hizo? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Ibilisi anachofanya, anatumia tamaa kukujaribu. Alafu kupitia ile tamaa anakuingizia uongo, alafu ule uongo unakuua. Tuko sawa sawa? Ndio maana kwenye Yakobo anasema mtu anapojaribiwa asema anajaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kujaribiwa kwa uovu wala hawezi kumjaribu mtu kwa uovu. Alafu mstari unaofuata anasema lakini mnajaribiwa, kila mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Tamaa ni nini? Tamaa ni kitu chochote kinachokuvuta uache kumwandamia Mungu, kitu chochote kinachokuvuta uache kumtegemea Mungu. Kwa hiyo anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Sasa hizi tamaa ni zipi? Kwa moja kwa moja tukienda kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2, tukasoma mstari ule wa ningeweza kuanza wa 16 tuanze wa 15. Anasema hivi. Okay, ngoja nianze mstari wa ngapi? Nianze mstari wa 14 mpaka wa 16 ili uweze kupata walau context. Anasema hivi, waraka wa kwanza Yohana 2:14 hadi 16, anasema nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Na tunafahamu mwovu hapa ni nani? Ni Ibilisi. Alafu anasema hivi 15, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwanza kama mtu anapenda mambo ya ulimwenguni, kumpenda Baba hakumo ndani yake. 16 anasema maana kila kilichomo duniani ama ulimwenguni, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba bali vyatokana na dunia. Kwa hiyo anasema duniani au ulimwenguni, kuna tamaa nini? Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Kwenye neno anasema hivi, kwa maana kila kitu kilichomo ulimwenguni, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba bali vyatokana na ulimwengu. Kwa ulimwengu huu tunaambiwa uko chini ya muovu Ibilisi. Ukisoma waraka kwanza Yohana 5:18, 19 ndivyo anavyotuambia. Anasema ulimwengu wote unakaa chini ya muovu Ibilisi. Kwa hiyo anasema katika huu ulimwengu ambao unatawaliwa na ama uko chini ya ushawishi wa adui Ibilisi, anasema mule kunatoka tamaa ya mwili, kunatoka tamaa ya macho na kiburi cha uzima.
Sasa kumbuka Bwana Yesu anawaambia wale Wayahudi katika Yohana 8:44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mnazotafuta kuzitenda. Na Yakobo 1:13-14 anasema kwamba mtu anapojaribiwa anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Ibilisi anatumia tamaa iliyoko ndani ya mtu kumjaribu. Tuko sawa sawa? Sasa tena taratibu. Ama desire kwa lugha ya Kiingereza tunaweza kusema. Tuko sawa? Okay, ama wengine wanasema lust. Okay. Kwa hiyo anasema hivi, kwa maana kila kitu kilichomo ulimwenguni, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba bali hutokana na ulimwengu, ama vinatokana na adui mwovu. Kwa hiyo anasema kuna tamaa ya mwili, kuna tamaa ya macho na kuna kiburi cha uzima. Sasa tamaa nini? Nimekwambia tamaa ni kitu chochote kinachokuvuta na kukusababisha uache kumwamini Mungu na neno lake. Nitarudia tena. Tamaa ni kitu chochote kinachokuvuta uache kumwamini Mungu na neno lake. Sawa? Alafu kiburi cha uzima nini? Kiburi cha uzima ni kufanya maamuzi kinyume na kweli. Kiburi cha uzima ni kufanya maamuzi kinyume na kweli ya Mungu. Kwamba unaelezwa kweli ya Mungu ni hii, lakini kwa sababu ya kiburi unakataa kukubaliana na hiyo kweli, unaamua kwenda na njia yako mwenyewe. Unaelezwa kweli ya Mungu ni hii, unaonyeshwa katika neno, lakini kwa sababu ya kiburi unasema mimi sikubaliani na hii kweli, kwa sababu kwenye dhehebu letu, kwenye huduma yetu sivyo tunavyoamini, kwenye familia yetu hatuamini hivyo. Kwa hiyo hata kama neno la Mungu limesema mimi sitaki. Hiyo inaitwa kiburi cha uzima. Sasa twende tukaangalie Adamu alipojaribiwa na Ibilisi katika haya maeneo matatu, nini kilitokea? Alafu tutatoka tuangalie Bwana Yesu alipojaribiwa katika haya mambo matatu, nini kilitokea. Kwa moja kwa moja twende kwenye Mwanzo kwa ajili ya kuokoa muda, mlango wa 3, tunaanza mstari wa kwanza. Sasa tunafahamu kwenye Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 17 Mungu anamwambia Adamu kwamba matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, siku mtakayokula mtakufa hakika. Hapa niisome, maana nisipoisoma wengine anaweza kusema okay. Twende Mwanzo 2, tutaanza mstari wa 15 hadi 17. Anasema hivi, Mwanzo 2:15 hadi 17. Anasema hivi, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani mwaweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa Adamu ameambiwa asile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, siku atakayokula atakufa hakika. Sasa kwa wale msiojua labda Biblia, Mungu alipanda bustani mashariki mwa sehemu inaitwa Eden. Alipopanda ile bustani, katikati ya ile bustani akaweka miti miwili. Mti mmoja una matunda ya uzima na mti mwingine una matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo Mungu akasema matunda ya kila mti unaweza ukala, hiyo ikiwa ni pamoja na mti wa uzima. Lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya anasema usile, siku utakayokula utakufa hakika. Mti wa ujuzi, maarifa, ujuzi. Watu wengi wana kiburi kwa sababu ya nini? Ya maarifa. Ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakayokula utakufa hakika. Sasa kumbuka kitu nikueleze hapa. Huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya aliyeupanda katikati ya bustani ya Eden ni Mungu. Na aliyeagiza kwamba Adamu asile kwenye huo mti ni Mungu. Shika hilo. Aliyepanda huu mti katikati ya bustani ya Eden ni Mungu. Aliyeagiza mwanadamu asile ama Adamu asile katika huo mti ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyepanda na Mungu akasema usile. Na huu mti ulikuwa nini? Kazi yake ni kusaidia kujua ujuzi wa mema na mabaya. Guess what? Sheria, Torati, amri 10 kama ambavyo nitakuonyesha, kazi yake ni kukusaidia kujua mema na mabaya, kukupatia ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo tutaenda tutaangalia baadaye kipindi kinachokuja tuone, je, Mungu alisema nini kuhusu hiyo Torati, sheria, amri 10. Je, na sisi tumekatazwa kama Adamu alivyokatazwa? Na kama tumekatazwa tusiitumie, je, tunaitumia ama tunaacha kuitumia? Kwa hiyo Adamu amekatazwa asile matunda, tunda kutoka katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo of course tunafahamu baadaye akaumbwa Eva mwanamke, na Hatuna rekodi ya Mungu kumweleza Eva kuhusu, lakini tunafahamu kitu kimoja kwamba baadaye Eva alikuja akaumbwa. Tuko sawa sawa? Ukiangalia ule mstari wa ngapi? Okay. Tena ukiangalia mstari wa 21, Mwanzo 2:21 tena. Anasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake. 22. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Akamfanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Akamleta kwa Adamu. Haisemi kwamba akamuumba mwanamke kutoka kwenye ule ubavu alafu akamwamsha Adamu akamwambia Adamu angalia. Kwa hiyo ina maana kuna namna ambavyo Mungu alivyomuumba somewhere, hatujui alikuwa wapi. Alafu baadaye Mungu anamleta huyu mwanamke kwa Adamu. Inawezekana wakati Mungu akiwa na huyu mwanamke kuna maelekezo pia mwanamke alipewa yanayofanana na Adamu. Kwa hiyo tukienda sasa kwenye mlango wa 3 mstari wa kwanza anasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulioko katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kwa hiyo tunaona mwanamke inawezekana wakati kabla ya kuletwa mbele ya Adamu naye alipewa maelekezo na Mungu yanayofanana na Adamu. Na kwa maana anasema Mungu amesema tusiale wala tusiaguse tusije tukafa. 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kumbuka Mungu amesema nini? Hakika utakufa. Nyoka anamwambia hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Sasa angalia ule mstari wa 6, anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, nini hiyo? Tamaa ya mwili. Kumbuka waraka wa kwanza Yohana 2:16. Kwa hiyo ni wafaa kwa chakula, tamaa ya mwili. Wapendeza macho, tamaa ya macho. Nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, kiburi cha uzima. Akatoa akala. Kwa hiyo mwanamke alijaribiwa katika maeneo matatu, kwenye tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, akachemsha. Adamu naye akaja akapewa, naye akachemsha. Kwa hiyo kwa lugha nyingine alijaribiwa na Ibilisi katika tamaa ya macho, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, na wakaanguka katika dhambi. Tuko sawa sawa? Okay. Unaweza ukaenda na story hii pia, muda uturuhusu, lakini hata ukiangalia Kaini naye alivyojaribiwa, ukisoma kwenye nini? Kwenye Mwanzo ule mlango wa 4. Mungu anawaambia Kaini, tazama dhambi iko inakuotea. Angalia mstari ule wa ngapi ule? Angalia ule mstari wa 6. Anasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kwa hiyo Adamu na Eva wamejaribiwa katika tamaa ya mwili, kiburi cha uzima, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, wakashindwa. Sasa tuende tukamwangalia Bwana Yesu alipojaribiwa na Ibilisi, nini kilitokea? Kwa hiyo tunaenda kwenye Luka mlango wa 4. Luka mlango wa 4, alafu tutaanza mstari wa kwanza. Anasema naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo Ibilisi anamjaribu Bwana Yesu. Bwana Yesu ana njaa siku ya 40, anaambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate. Anamjaribu kwa nini? Kwenye tamaa ya mwili. Bwana Yesu anajibu kwa kutumia neno. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Mstari wa 5, akampandisha juu, akamuonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja, ama fahari yote ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mkononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudia mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Anamjaribu kwa nini? Kwenye tamaa ya macho. Kwa hiyo Bwana Yesu kwa mara nyingine tena amejibu kwa kutumia neno. Then mstari wa 9, akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Kwa hiyo anaambiwa jitupe, imeandikwa Bwana Mungu atakutumia malaika waje wakubebe. Nini hiyo? Kiburi cha uzima. Kwa hiyo tunaona Adamu na Eva walijaribiwa katika tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, wakashindwa. Bwana Yesu akaja akajaribiwa katika tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, akashinda. Ndio maana Waibrania 4 mstari ule wa 15 anasema alijaribiwa katika mambo yote, lakini pasipo kufanya dhambi. Tuko sawa rafiki? Maana kwa sema alijaribiwa wapi? Hiyo hapo nimekuonyesha. Alijaribiwa katika mambo yote, maeneo matatu ambayo ibilisi tamaa huwa inafanya kazi: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kwenye kiburi cha uzima. Lakini hakufanya dhambi. Kila kitu alikijibu sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Sasa bahati mbaya, kama ambavyo utaangalia kipindi kinachokuja, Wakristo wengi sana wanapata shida. Kuna wengine aidha wanasumbuliwa na macho, tamaa ya macho, wengine wanasumbuliwa na tamaa ya mwili, wengine wanasumbuliwa na kiburi cha uzima. Humwambii kitu. Huwezi ukaja ukazungumza naye ukamshirikisha neno kama kinachosemwa ni tofauti na kikundi chake, kama kinachosemwa ni tofauti na dhehebu lao, kama kinachosemwa ni tofauti na huduma yao, kama kinachosemwa ni tofauti na familia yao, kama kinachosemwa ni tofauti na anavyoelewa yeye, hakusikilizi. Ukitoka kuongea naye anasema nimekutana na mtumishi wa kuzimu. Kwa hiyo nachotaka uone nini rafiki? Bwana Yesu alipojaribiwa alishinda. Adamu alipojaribiwa alishindwa. Na ndio maana nikifundisha nawaambia watu, Ibilisi hataki akutane na mtu anayefikiri kama Kristo, kwa sababu anajua akikutana na mtu anayefikiri kama Kristo lazima ashindwe. Lakini atakapokutana na mtu anayefikiri kama Adamu, Ibilisi lazima ashinde. Na ndio maana katika vipindi vya Neema na Kweli tunakuletea mafundisho ya Kristo ili kukufundisha uweze kufikiri kama Kristo, ili utakapokutana na majaribu ya Ibilisi uwe una majibu sahihi. Na Ibilisi akijua kwamba una majibu sahihi kwako haji. Ibilisi huwa hapotezi muda. Kumbuka Petro anasema mpinzani wenu Ibilisi anazunguka kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawezi kumeza kila mtu. Kwa hiyo watu gani anatafuta? Anatafuta watu wanaofikiri kama Adamu. Watu wanaofikiri kama Kristo hawataki. Na ndio maana fundisha chochote kile, hana shida. Utakapoanza kufundisha watu kufikiri kama Kristo, Ibilisi anapata shida kweli kweli. Kwa sababu anajua kitu cha kwanza, watu wakifikiri kama Kristo sitawaweza tena. Lakini kitu cha pili, kufikiri kama Kristo inaambukiza. Na kwa maana hiyo anatumia mbinu zote, anatumia nguvu zote, anatumia juhudi zote. Hapa tunaona Bwana Yesu alijaribiwa akashinda. Na kwa sababu ya kushinda kwa Bwana Yesu amekuwa sababu ya wokovu wetu. Na leo hii sisi tumezaliwa mara ya pili, tumeokoka, tumeunganika na Kristo. Na kwa maana hiyo, kwa njia ya Roho Mtakatifu na neno la Mungu tunabadilisha kufikiri kwetu na tunafikiri kama Kristo. Na tunapofikiri kama Kristo, basi ushindi juu ya dhambi ama dhidi ya dhambi, ushindi dhidi ya ulimwengu na ushindi dhidi ya shetani ni hakika. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza rafiki, ni hakika. Na hilo ndilo ambalo adui alitaki, hilo ndilo ambalo ibilisi alitaki. Ndio maana wengine wanaingia kwenye grupu, alafu baada ya muda tukizungumza kitu kwa tofauti na kufikiri kwao, wanatoka kwenye grupu, alafu baadaye wanarudi wanasema niunge. Kwa sababu wakati kweli inakuja ibilisi anampanikisha, alafu mtu anatoka kwenye grupu, alafu baadaye akikaa Roho anamhudumia tena, Roho anamwambia no, ulichemsha, rudi. Kwa hiyo rafiki, Bwana Yesu alijaribiwa katika mambo yote kama Adamu alivyojaribiwa.
Lakini hakufanya dhambi. Sasa swali langu ni hili, wewe unafikiri kama nani? Unafikiri kama Adamu ama unafikiri kama Kristo? Na kama umeanza kufikiri kama Kristo, je, mtu akija akaanza kufundisha kufikiri kama Adamu utakubaliana naye? Na kama anakufundisha kufikiri kama Adamu, wewe huoni kwamba anataka ushughulikiwe na Ibilisi? Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.